Don't count the end before they are hatched.
Alafu unajua unaongea alafu unatoroka. Unanipea kibarua ngumu.
Okay. Nadhani tuko pamoja hapo. So tungoje mpaka achukue kiti ndio tufanye nini? Tuende kwa barabara. Angawa amechukua. Sawa. Thank you.
Haya, tunakumbushwa kama hujatoa ile 100 ya welfare, kama hujatoa 100 ya welfare, unaweza ona Ken Nywele Souz. Ken ni huyo mwenye mtu wa Arsenali. Angalau sasa hii Fulham wako mbele kama hujui. Oh, umuone kama hujatoa ile 100.
Majina anaitwa Oriati Bim kutoka Siaya County, Senator coming 2027. Kuna watu naona wananipinga huku kule, na nikichukua hiyo kiti, wewe ama enda Uganda. Mr. Speaker, saa hii kuna kitu nimegundua. Kuna mtu ametoka kuongea hapa, memba ametoka kuongea hapa. Kuna kitu nimegundua kwa hiyo memba. Tunataka sisi kama wananchi, sisi kama Wakenya, njia yenye inatoka Uganda ikikuja Kenya iwekwe block.
Naona trend sana kwa social media.
Njia yenye inatoka Tanzania ikikuja Kenya iwekwe block.
Tena tu siku moja nipate ni record story yako.
Kwa sababu nimegundua Mkongo anatoka Kongo anajua Kijaluo.
Eh.
So unaweza dhani huyo ni Mkenya, Mr.
Una trend sana.
Speaker.
Naona una trend sana.
Unaona? Huyo jamaa anasema eti William Samoei Ruto yani amejaribu.
Eh. Ni kama
Na nimemwangalia hata sura sio Mkenya.
saa 8 pale juu.
So Mr. Speaker, Soriati B, Mr. Speaker, hatutakubali watu wa nje, watu wa nchi zingine wanakuja wanasema shida za nchi yetu. Ongea mambo ya Mkongo ama uza kahawa. Tumewapatia chance ya kufanya hadi biashara, bado munakuja munaongelea vitu zenye zinatuhusu sisi. Msituongelee vitu yenye inatuhusu. Umesikia Wakongo? So nikienda kwa mada direct, Mr. Speaker, nimekasirika sana. Haufai kusema William Samoei Ruto has tried. Try what? William Ruto has tried what? Na kuna watu wanafikirianga watu hawajasoma kwa hii floor. Eti mtu anasema eti the reason ati NHIF ilikuwa just funding of health. Kwani health inafaa kukuwa na funding? Unajua hizi ujinga muachane nayo bwana. People are educated here. Huyo ni Mkongo. Huyo ni Mkongo. Wewe rudi Kongo, rudi Kongo. Haya. Mr. Speaker, Mr. Speaker, as Oriati Bim, tunasema tunaona eti Raila Amolo Odinga eti yako hapo juu.
Unajua nataka ujue story kama iko sawa.
Lakini Raila wewe pia unasumbua sana. Lakini Raila Amolo Odinga hata kama uko hapo juu, unajua sisi Raila Amolo Odinga tunakuanga tu up na yeye wakati
Nataka ujue kama story iko sawa. Naangalianga viewers venye wanasema. So hiyo story yako inatembea sana.
Kwanza kuna nilifanya
Kwanza yenye ulikuwa kwa Obinna.
tushasikia the result. Obvious sisi tunajua result.
Hilo linatembea sana.
Mimi kama Oria najua result yenye inaenda kutoka kwa Raila Amolo Odinga.
Comments hapo chini naona wanasema ulikosa.
Sina stress.
Kwanza nilikuwa nataka nisome namba Bilana ndio nilifanya.
Sina stress. Hata nikiona news,
Eh?
Ningesoma Bilana ningeomoka.
unajua Citizen ndio inatangulianga na line nini nyekundu.
Walikuwa wanataka tu namba yangu sana.
Eti breaking news, Raila Amolo Odinga has fallen.
Watu wa nje.
Mimi siwezi stuka. Mimi siwezi stuka. Nilikataza Raila Amolo Odinga. Achana na mambo ya AU. Mimi kama mjukuu wako nimemwambia aache mambo ya AU, akule tu Kenya. Juu miaka yake imetosha, ye sasa time yake imefika ya kukula tu. Raila Amolo Odinga, yeye time yako ni ya kukula tu. Wachana na mambo ya AU. Wachana na mambo ya president. Time yako ni ya kukula, eti sasa yako juu. Juu wapi? Unajua 2022 nilikuwa naona tu hii Raila Amolo Odinga 2.7 million, Ruto 1 point. Nimefurahi ile mbaya. Kumbe sikukuwa najua result ya Raila Amolo Odinga. So nasema hivi. Nasema hivi. Nasema hivi kwa hiyo 1 minute. Nimesikia Natembeya eti anasema Waluhya wamekaa nje kwa siku mrefu. Kwa hivyo 2027 wanasimama kama president ya hii nchi. So kuna kitu nimesoma kwa Natembeya. Inamaanisha Natembeya anasema eti Waluhya wamekuwa nje kwa muda mrefu. 2027 anataka kupresent Waluhya. Nataka kuambia Natembeya hivi. Unasikia hata jina yake Natembeya. Yeye kazi yake ni kutembea kuongea tu vitu hakuna.
President kupata hii nchi ni ngumu. Hauwezi kuwa president kama sisi tujakuwa president. Pia sisi tunataka jamii yetu. Watu wa Nyanza lazima wakuwe president. Ya kwanza ndio Natembeya kuwe. So Natembeya, we relax kwanza. Tutawapanga wakati tukishakula hiyo kitu tutawapanga nyuma. Hamuwezi kuwa president mbele yetu. 2022 Waluhya wawili walisimama wakaanguka. Waluhya wawili walifanya nini? Walisimama wakaanguka. So sisi Wajaluo, Mjaluo kuna Mjaluo ashawahi simama. So 2027 ndio Jaluo original atasimama. Unasikia? Unasikia? 2027 ndio Jaluo original anasimama. So Natembeya, nataka kuambia Natembeya, mumesimama ya kutosha. Mukae chini, murelax, muone venye uongozi inachukuliwanga. Jaluo original sio mtu wa kuanguka anguka. Na ndio 2027 tunataka kuwafundisha venye hii kitu inafaa kuchukuliwa. Asante sana Mr. Speaker.
I'm very much disappointed hearing one of the fellow member who has just spoken trying to lecture and advise His Excellency Raila Amolo Odinga. Somebody is not worth lecturing Raila Amolo Odinga in public discourse. I'll leave it at that point. I'll directly go to the issue of IEBC formation. Mr. Speaker, recently Dr. William Samoei Ruto appointed some of the members in cabinet, and some of them were MPs. The people they represented are not getting services as at now. You can ask yourself, there is a NGCDF that is in MP's kitty. How do people benefit, especially people, learners getting bursaries from these NGCDF programs? How do they access such bursaries without people representing them? So the church requesting the formation of IEBC, there is nothing wrong with that, and the government should expedite that at an alarming rate. Next, I would like to also say that President Ruto is performing, although we cannot compare him with the last President Kibaki and the rest, but he's trying. The affordable house project that Uhuru initiated, we can see are going, and they are not stalled projects. They are in progress. So in that matter, according to me, I can say President Ruto is performing. Another issue of Natembeya running for the top president, the top seat in Kenya, each and every person has a right to try. And you can fail, you can try. But I don't see anyone as at now who will beat His Excellency Dr. William Arap Samoei Ruto, EGH, CRE, ED. I don't know, and I can't see anybody beating, I can't see anybody worth his or her salt to beat President Ruto as at now. Tutakuwa tunadanganyana. Thank you, Mr. Speaker.
Haya, nachukua namba kabla nipeane namba. Check.
In fact, nataka kuongelea huyu ndugu yangu mwenye ametoka hapa mbele. Mimi
Leta tu. Rudi mahali umekuwa. Umekaa hapo. Nachukua namba. Sikia kabla cheki oya. Unajua kwa nini nimekupea namba? Ungekuja hapo niambie mada ni nini? Unajua wewe ndio unapiga kila mara unapiga kelele, ungeenda kwa mada ningekupea namba kitu uongee. Sasa wewe unapiga mdomo. Hiyo huyu jamaa sio mada. Haya.
Kwa hii nafasi mwafaka umenipatia. Basing on hii mada ambayo tumepatiwa hapa, ya kwanza, vile Murkomen Amerecommend about the performance of the president. Mimi naweza sema this is the worstest performance ambayo imeonekana hii Kenya. Tukianza na zile vitu zote ameahidi, zote ni uongo. Sisi kama Wakenya sisi tunaumia because wale ambao walimpigia na wale ambao hawakumpigia wote wako na majukumu ya kufanyiwa kazi. Kwa hivyo wanamdai. Kwa hivyo ule wakati ambao anadanganya Wakenya wote. Ule wakati anasema mambo na mtungi wa gas, anadanganya Wakenya, si wale ambao walimpigia. Ule ambao housing levy anakata mpaka half of your salary, zote zinaenda. Sisi wenyewe tunaumia kama Wakenya. Kwa hivyo Murkomen hata yeye anajua mzuri sana hiyo statement ilikuwa reverse. Hakuwa anamaanisha Rais William Ruto ameperform, alikuwa anamaanisha hajaperform kulingana na vile yeye mwenyewe ameona na vile yeye mwenyewe ako na experience, anaona hii serikali haijaperform. Ile kitu ingine ninatembea mimi naona laini ni kubwa sana, natembea saa hizi, si ule wakati ambao kuinuka kusema sasa yeye mwenyewe anatosha kuitisha kiti ya 2027. Raila Amolo Odinga amekuwa pale na hajapata pia.
Hii ya church.
Hata angesema at least Raila Amolo Odinga apate kwanza ili yeye mwenyewe akuje baadaye.
Nimeona leo nani Sudi anatengeneza makanisa akiwaambia wachange pesa zao.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo
Hata Murkomen bado leo amesema hivyo bado.
huyu kijana ambayo labda saa hizi ndio ako na mabavu nguvu ili anataka kujionyesha kwa Wakenya.
Wanawaambia wanakataa pesa zao. So swali ni kama hii pesa wanatoa ni halali, mbona wanakataza kanisa kuchukua?
Mimi nikimaliza naweza sema hivi, sisi wenyewe tuangalie 2027 ni mahali ambapo tutakuja kupiga kura, mahali ambapo sisi wenyewe tutapiga kura, kwa sababu kila Mkenya amechoka na hii serikali, kila Mkenya anaumia kwa hii serikali, na sisi wote ndio tutachagua, ndio tutaamua yule kiongozi ambao tutaweka pale.
Kama hiyo.
Si lazima mtu fulani atuambie ati mimi mwenyewe nitakuja kuitisha kiti 2027 ama mimi sitakuja kuitisha, kwa sababu kila Mkenya ameumia.
Kwani hiyo pesa ni lazima wapeleke kwa kanisa? Si lazima saidia watu wa Kenya. Kwani pale kanisa
Hata watu wa Mount Kenya sasa hivi nashangaa huko ndio wanapiga kelele.
kama hiyo.
Hii shida yote ndio walianza kwa hii shida yote tunaface saa hizi kwa sababu wao waliamka asubuhi na mapema saa 12 walikuwa pale, na saa hizi sasa wanamblame Ruto, na wao ndio walimweka pale. Kwa hivyo mimi nasema hivi, tafadhali, ili ikiwa tunataka kuchange hii maisha, kila mtu tujitayarishe, na yule hata ikiwa ni nani ambao hata ikiwa ni mama ambao itabidi tumbebe, tuwe tupige ndebe ili tutoe serikali, at least tupate ule uongozi ambao unafaa na ule uongozi ambao utatuletea pesa mfukoni kulingana na vile mahitaji ile ambayo tuko nayo. Tafadhali. Thank you.
Number 2.
Asante Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Samuel Kwanya. Nitaongea kidogo tu kwa mada kwa performance ya Ruto, Mr. President. Kenye naweza sema nitakuwa very brief kwa my point. Kwa issue ya president kuperform, performance ya president sisi hatuna shida nayo. Asipoperform ama perform, what we know, Ruto lazima amalize term yake. Sababu gani tunasema hivyo? Wakati last election kura ambayo ilipigwa ambao wasi wa Central walipiga, hiyo pia kura walipiga kama walikuwa na punish Wajaluo, hiyo ndio kura ambayo walipiga. This time round tunataka ku revenge. Kura yetu ya kupigia Ruto, Ruto arudi ni ku revenge, na watarudi, Ruto atarudi mapema sana. Hiyo ndio my point only. Ruto atarudi, wacha tu ni yote, that's my opinion. Lakini kenye nimejua Ruto watarudi juu kwa wale ambao walituambia, tuliwaambia vizuri Ruto alikuwa mbaya, tulitangaza vizuri mpaka brother yao akawaambia Ruto ni mbaya, mimi nimefanya naye, na wali insist. Kama mtu alisha insist, unamwambia hii ni nyoka, wanasema hiyo ni kamba, hiyo sio nyoka. Saa hii wasituambie hiyo ilikuwa nyoka, hiyo bado ni kamba. Ruto anaenda kurudi. Asante Mr. Speaker.
Asante sana. Number 3.
Nashukuru sana Mr. Speaker and the rest of us, wazee kwa vijana wenzangu na wasalimu, habari ya jioni. Kwa majina mimi naitwa Meshak and I'm here only to talk about the IEBC na the incompetence of the president, the current one. Ile ya Murkomen amesema analinganisha Kibaki, Uhuru Kenyatta na Moi kwa huyu ambaye tunaye sahii. Kipi ambacho amekufanyia wewe ambaye unasema amefanya kitu? Mimi kwangu hajafanya chochote. Hii miaka 2, mwaka wa tatu unaenda, hajafanya kitu chochote. Tumetembea Kenya nzima, hakuna mradi mpya ameweka. Mradi wa housing levy ambayo wewe unakatwa ni haki yako, ni kama wewe mwenyewe unajenga nyumba. Jacaranda tumesikia title deed imechukuliwa, ikachukuliwa loan na mtu Mkenya ambaye kama wewe amechukua loan na jacaranda, ile title deed ya jacaranda. What does it show you? Ama inakuonesha nini kama wewe Mkenya? Kumaanisha zile nyumba pia hazijajengwa kwenye shamba la serikali, na ambapo mtu akija miaka 30 ijayo ama miaka 20 ijayo aseme hii shamba ni yangu ambayo hizo nyumba zimejengwa juu. Kwenye haki atachukua shamba lake ama atazibomoa hizo nyumba. Itakuwa hasara kwa nani? Kwa wewe na mimi ambaye tulikatwa hizo pesa zikajengewa hizo nyumba. Kumaanisha ni uongo mtupu na ni utapeli. La pili, IEBC should be formed. Wewe ambao unakuja hapa kusema IEBC isiwekwe, IEBC must be formed very early as today or yesterday. Kwa sababu gani? Kuna vijana ambao wamemaliza shule juzi ama wamehitimu miaka 18 juzi na wanahitaji kupata zile kadi za kupiga kura. Tunahitaji tushike kura mapema, tupate hizo kadi mapema. Imiza ndugu yako, imiza dada yako achukue kura mapema. Ndiposa tunasukuma IEBC itengenezwe. Tunasema wiki hii, wiki ijayo mpaka IEBC itengenezwe, ndiposa tutanyamaza sisi vijana. La sivyo tutazidi kupiga vita ambavyo vinaeleweka, na tutapiga tu kwenye online na tutapiga mahali kama hapa, hatutachoka. Asante Omosh.
Kisii.
Asante sana. Kwa majina ni Kisii. Wacha niongee kwa mada ya Raila Amolo Odinga. Mimi kama Kisii niko na imani na baba Raila Amolo Odinga. Raila anaenda kushinda kiti ya AU. Sasa I want to warn some Kenyans. Kuna wajinga hapa nataka kuona. Kura ya AU si kama ya Kenya. Na mjue tuko na Daktari William Samoei Ruto. I want to appeal to our president. Baba kama atashindwa ile kitu na wale marais, koroga hiyo mambo, hiyo mzee apate hiyo kiti. Sababu Raila hawezi kaa huu ulimwengu bila kupata kiti yoyote.
Waliandika wapi?
Na sisi kama Wakenya tumeweka Raila Amolo Odinga kwa mikono ya William Samoei Ruto. So mimi naambia rais, saa hii kuna Wajaluo wajinga hawajielewi. Mmoja alikuwa hapa anasema baba ataenda kushindwa. Shame on you. Baba Raila Amolo Odinga anaenda kupata kiti ya AU, upende usipende, so long as tuko na William Samoei Ruto. Ruto, mimi na appeal kwako. Mimi kama Kisii, wewe ulishinda deep state, ukashinda kila kitu. Make sure Raila Amolo Odinga arudi February hapa akipata kiti ya chairmanship. Kitu ingine nikimalizia, tumesikia watu wanasema, watu wanalalamika eti Ruto hajafanya kitu. My friend, wewe kaa hapo ukilalamika. Ruto is really trying. Angalia venye anamaliza Wakikuyu ama cartels. Wamekula NHIF wamemaliza. Wamekula NSSF wamemaliza. Alafu wewe unapweka pweka hapa eti Ruto hajafanya kazi. Stupid. Ruto ako anang'alisha Kenya, my friend. Kwa sababu gani? Angalia upande ya agriculture. Huyu mjamaa anafanya kazi kwa upande wa agriculture. Sasa hii chakula iko sama affordable. Unapiga piga mdomo hapa eti Ruto Nonsense. So mimi nataka kuomba wa Kenya, Kenyans, you must stop this idea, hii mpango ya kulalamika kila siku. Wakati wa Uhuru ulilalamika, wakati wa Moi ulilalamika, Kibaki ndio huyu ulilalamika. Wewe unataka nani akuja kuongoze na hii malalamiko yako ya hapa ya kila siku? Jameni, Kenyans, I want you to be fair to the president. Ruto is really trying. Ruto is making Kenya. Ruto anamaliza Wakikuyu ndio wamekula Kenya. Wamemaliza NHIF. Saa hii tunaenda SHA sababu ya hao wajamaa. Wajamaa wamekula NHIF, wamemaliza. Ruto sasa anakoroga koroga, anafuta, anafukuza wote. Saa hii ukikuja mambo ya airport. Saa hii enda airport, kila mahali ni Mkikuyu. Halafu na ngete ngete hapa eti airport imeenda, airport imeenda. Airport yetu lazima ikuwe lead na Wakenya wote, not only the Kikuyus. So this one nasema hivi, Kenyans, give President Ruto a chance to work for you. He knows what he is doing. Wewe kaa uking'eteng'ete hapa eti Ruto ho, Ruto ho, utalia mpaka ukufe. Kenyans, I want to appeal to you. Our president, Dr. William Samoei Ruto, is now going, he is delivering, he is making Kenya great. Wewe kumbavu kwa hapa eti Ruto hajafanya kitu, Ruto hajafanya kitu. Unataka nani akuja kutengenezea Kenya kama si Ruto? Na wacha niwaambie nikimalizia, oh, kindly one minute. Kenyans, mimi nataka niambie mwanaume yeyote kama uko Apple, kuja 2027 uface Ruto, tukunyorosha asubuhi. Halafu kuna watu wengine wanakuja sijui nakimbia, sijui natembea. Wewe bwana natembea, hujatembea, tutakunyorosha na Ruto. Kuna watu wanakudanganya hapa wawili watatu, wewe. Wewe utakimbia, utaanza kutembea. Thank you very much.
Ruto, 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 Ruto.
Asante sana. Asante sana. Mimi nataka nianze na maneno ya Natembeya ambaye ni Mluhya. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Wakati mnasema kuna Mount Kenya ambao walitudhulumu kwa hii serikali ambao waliweka Ruto kwa kiti, mkumbuke tena kuna Mount Kenya ingine Bungoma huko kwa Natembeya. Wakati tulikuwa tunasema kwamba tunataka tuende pamoja na tutembee pamoja tupigie Raila Amolo Odinga kura, watu wa Bungoma walijitenga, wakajitenga, wakatuletea Ruto. Na mkumbuke ya kwamba mtu ambaye alitangaza mwisho kabisa akapiga msumari wa mwisho kabisa alikuwa ni Chebukati. Chebukati anatoka wapi? Chebukati anatoka wapi? Sasa hawa ndio tena wanakuja wanasema kwamba Natembeya sasa anakuja anasema anataka sasa upresident. Aende Wanandi wamuunge mkono. Sisi hatutaki mchezo, hatutaki mchezo wa paka na panya. Eh? Sisi najua mtu ambaye atakuja kuchukua hii kiti ama atakuja kutoa Ruto kwa kiti atakuwa Okiya Omtatah. Unasikia? Huyo ndio Mluhya tunajua. Na huyo ndio Mluhya ambaye amekufa na Wakenya wengine. Eh? Okiya Omtatah. Hata mahali anatoka, sehemu ambayo anatoka ni sehemu ambayo imekufa na Wakenya wengine. Lakini watu wa Bungoma wametulet down kabisa. Na mimi nashangaa sana nikiona hata mtu wa Bungoma anaongea hapa sasa tena anasema ati Natembeya anakuja tena. Eh? Natembeya anataka kutafuta kura. Hata sisi watu wa Western wakati tulikuwa nataka tutembee na Natembeya kwa njia moja, Natembeya na Wetangula walijitenga wakaenda na watu wao wakaenda kando. Sasa ndio wanatuhitaji. Sisi Western tunasema kwamba Natembeya hatumjui hata kidogo. Huyo akae kando. Akae kando. Huyo ndio aliletuletea shida. Shida ambayo tuko nayo hii ni watu wa Bungoma ndio walichangia. Kama watu wa Bungoma hawakupigia Ruto kura, labda Ruto angekaa mahali pale. So sisi tunaumia. Wacha nimalizane na hiyo. Wacha niende kwa ile mnasema kwamba Ruto alifanya kazi.
Mimi kitu ambacho nasema, Ruto hakuna kitu amefanya Kenya hii. Na hakika kusema ukweli, kama kuna mtu ambaye anakuja hapa anasema kwamba Ruto amefanya kazi, wewe ni pepo na ushindwe katika jina la Yesu. Na unakaa kama umerogwa. Eh? Inafaa utafute daktari wako wapi akutibu, labda pengine umerogwa na kichwa na sisi hatuelewi. Kwa sababu Ruto hakuna kitu amefanya, hata mtoto mdogo anajua. Eh? Wakati Ruto aliingia kwa uongozi, kampuni ngapi zimefungwa hii Kenya? Zikahama. Watu wangapi waliacha kazi kwa sababu ya Ruto? Eh? Kwa hiyo mimi kitu ambacho nasema, Wakenya mkae chonjo, mkae chonjo. Hakuna kitu ambacho Ruto amefanya. Kitu ambacho Ruto amechangia sana Kenya hii, amechangia vijana wameumia sana Kenya hii. Na unapokuja hapa, kama uko na akili mzuri, usiongee maneno ya Ruto hapa. Wewe ni pepo na unatusi wa Kenya.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea nafasi hii. Wacha niambie Wakenya ukweli. Sisi kama wakaazi wa Western kutoka Trans Nzoia, Busia, Kakamega, Vihiga, wote tuko nyuma ya mtoto wetu anaitwa George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. Na wewe ukikuja hapa atunapiga George Natembeya vita, kwanza wewe jiangalie. Umefuata Raila Odinga kwa ODM. Baada hata nguo huwezi nunua. Kuja kwanza wewe utafute mahali George Natembeya kwa kubaia nguo kidogo wewe mzee. Mimi nataka kuambia, na mimi nitakutafuta nitakubaia nguo kidogo. Mimi nataka kusema namna hii.
Cheki, tufanye hivi kidogo mzee.
Mimi na huyu nani amevaa vizuri?
Oya, cheki. Iko hivi, hiyo ni hiyo, we ni senior hapa. Na we ni senior, lakini hiyo ni kama personal. Huyu mzee hata ni kama rika ya baba yako. So ongea siasa yako tafadhali, mambo tulikuwa tunaongea.
Aya, nimekubali. Aya. Kitu ingine mimi nataka kusema. Kule Western sisi tunajipanga nyuma ya George Natembeya, muruke juu muanguke chini. Tumekuwa tukifuata hawa watu wa maji kwa muda mrefu. Mungu ametusaidia, tumepata baba yetu anaitwa George Natembeya. Na hapa hatutatoka. Sisi hatuwezi tena kuja kudanganywa na ule mzee, aanguke hiyo aende nyumbani. Mimi nataka kusema namna hii. Nataka kusema namna hii. Nyinyi mumesikia kuwa wale expert wenye Raila Amolo Odinga alileta. No, iko kwa mada. Si ile ya uwanja. Ndio hii expert ya Joho ile ya shamba ya Ngong Road. Ile ya Joho. Sasa Mr. Speaker, niache niongee. Sasa Mr. Speaker, kuna expert wenye His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga alileta. Ule ni Ali Hassan Joho. Ati saa hii anatuambia ati ile uwanja ya Talanta ati ni ya familia yake. Ati apewe 9 billion. Mimi acha niwaulize wa Kenya kusema ukweli. Yaani hii ilikuwa ni utapeli wa broad-based government. Hii broad-based government ikiongozwa na William Samoei Ruto na Ali Hassan Joho na Raila Amolo Odinga. Wacha niwaambie Wakenya ukweli. Hao watu wanataka 9 billion wagawane William Ruto, Raila Odinga na Ali Hassan Joho. Mimi niko kwa shamba. The broad-based government hao ndio wanataka kukula Kenya. Na mimi nataka kuambia namna hii wa Kenya, tuko macho. Na tuko macho pale kwa mtandao hashtag Raila must fall. Na sisi tutaendelea namna hiyo. Mumesikia ameleta vitisho ati anataka kujitoa. Sisi tumesema lazima uanguke.
Oya, oya, oya. Cheki.
Tufanye hivi, tufanye hivi. Oh, unaona kila I think yenye tuko hapa watu, sisi wote ni watu wakubwa, si ndio? Na mimi ndio speaker, si ndio? So ukiona mimi nimenyamaza, mimi ndio speaker. Na mimi ndio hii kitu mimi ndio nilianza, wewe hukuwa hapa. So mimi naona tu kunyenyekevu. Wacha mtu amalize point yake, kama ni mbaya, inua mkono yako juu. Sema kitu yenye mtu amesema, useme ah, by the way hii kitu sio hivyo, hiyo kitu iko hivi, na piga mtu na hii ni siasa majamaa. Deno, nimekuongeza dakika 2.
Neno. Akienda Omosh
Haya, songa.
Asante sana. Wewe kaa kando.
Bwana, mwache kusumbua watu hapa na mjui kuongea.
Asante sana Mr.
Mimi mtu akuja anishike tampiga ngumi, mjaribu kuja pale naongelelea.
Speaker kwa nafasi hii. Kwanza nimeshukuru Mungu kwa nafasi ya leo. Kuna wengine wajaona siku ya leo, lakini mimi amenijalia na sisi wote tumeona. Mimi kitu ya kwanza nataka tu kuingia kwa mada direct, Mr. Speaker. Sitaki kukosana na wewe, naona umekasirika sana. Nasema hivi about Ruto. Mtu anasema Ruto amefanya kazi, kusema tu kweli. Umejua tujui wa Kenya wengine wanaangalia vice versa. Watu wakienda north, yeye sisi ndiye anavuta south. Saa hii imefika time lazima sisi wote tuvurute south. Mambo ya north achana naye kabisa. Tukipata wewe unaenda north, wewe tunakupeleka Uganda. Uganda direct. Uende huko kung'ang'ana na Museveni. Ende ung'ang'ane na Museveni huko. Wewe enda huko Uganda. Ruto kuna kitu ametufanyia. Huyo Kasongo lazima aende. Kasongo must go. Aende kule Lingala huko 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 Kongo. It is high time kama kijana mdogo anakuja hapa anasema ati Ruto mpaka 2032. 2032 hata Mungu amekasirika, kuna mvua Kenya juu ya Ruto. Huoni watu wanauana juu saa hii hakuna kitu mtu anaweza anaweka kwa jikoni. Ukileta wanakula yote. Wababa wako kwa depression. Enda hosi. Vile watu wanaenda hapo usiku na mchana. Watu wanaingia ni kama dhambi. Wewe uko hapo unasema ati Ruto ako sawa, Ruto ako sawa. Bwana, kitu tufanye. Watu wa kutoka Central walipigia Ruto kura, tujakataa. We are in democracy. Na Uhuru alimwambia watu huyu jamani nini ni mbaya. Lakini wakampigia. Hata wewe mwenyewe unaweza pata msichana. Ndio brother yake anasema, huyu msichana niliona naye songa songa mahali, yule msichana ni mbaya. Lakini bado akataa. Unasema hakuna, lazima ni test. Ukisema wewe weke kwa nyumba akikuchoma na maji unasema kweli ule ndugu yangu alinishow. Lakini unasema ndugu yangu ni forgive. Hata prodigal son aliomba mali zake akapewa. Akaenda akakula na wengine huko, akaangalia kazi akapata kazi ya nguruwe ni iko. Akaona hii kazi ni ngumu, siwezi fanya na baba yangu hakuna mali. Akarudi nyumbani. Baba yake alifanya nini? Forgiveness. Mbona tukiforgive watu wa Central na walisema kubali, wakasema we Kenya mzima, watu wa Lake Victoria, watu wa Ukambani, watu wa Western, wa Coast, Rift Valley, utiforgive kwa kupigia Ruto kura. Hatutarudi tena. Hatutapigia Ruto kura. Just forgive mtu. Wewe mara ngapi umefanya dhambi ngapi na Mungu baada hajawahi kuchukua. Baada amekupea time ya kuchange. Mungu anakupea time ya kuchange. Hao watu wa kutoka Central, ndugu yetu, hao watu wamekubali. Mimi on behalf of watu wa Central, mimi songa songa, naomba forgiveness. Hata ukienda kwa nyumba yake tu mwambie leo hii wale watu wamerudi, wamesema ile dhambi walifanya last time hatutafanya tena. Kasongo must go. Wewe uliona huko jana Ruto anakimbia kama vieta. Ruto ni avieta bwana. Jana uliona akivaa uniform ya red. Alitoa mbio nyingine ni kama mtu ameona pesa. Umejua yeye kuna watu kwa line lakini akili yake iko mbali. Wewe bado uko hapo unasema Ruto. Bwana Ruto, Bwana Ruto saidi imefanya. Enda Moi University. Watoto waende shule. Watoto wamegoma saidi karibu 2 months. Watoto waendi. Wewe bado uko hapa. Na huyo ndiye kijana ako pale anasoma kazi ya walimu, yeye anakuwa daktari, wewe ukiongojeko upelekwe usi. Mimi sijasoma daktari yake. Na sasa wale watoto wamegoma. Na wale wako pale wanafaa retire. Mimi nikigonjeka nani atanitibu? Nitakufa hapo Jacaranda. Mahali Umekanyaga Omosh mahali umekanyaga. Ruto anafaa aende naye kesho. Tutakanyaga wapi?
Wewe ongea bwana, wacha kuringa wewe.
Ninasema Mr. Speaker, I'm sorry kwa kumention jina yako, lakini hata wewe lazima usikie uchungu. Juu anaenda nayo. Alafu jo unasikia kama mtu anatoka Coast anasema ako na eka mingi sana hapa Talenta. Bwana ndugu yangu, Kenya ni kubaya. Enda uangalie kura yako mahali umeweka. Ujue hii kura weka vizuri, weka kura yako vizuri hata kuliko mahali umeweka pesa. Hiyo ni silaha ya 2027. Ruto must go. Ruto hata weke Jaluo running mate. I'm telling you the truth. Bwana Ruto unaenda nyumbani huyo Jaluo yako yote. Utaenda home. Na mimi ninataka kusema nikimalizia Mr. Speaker, mimi kitu tungepewa watu wa Central juu walisema walifanya mistake. Watu wa Central, Kalonzo angesimama. Mimi vile nasema, Kalonzo kwa debe, running mate yake ingetoka Nyanza ama Western. Ikishatoka huko, watu wa Central the same round wanakuwa kama sacrifice. Watatuletea kule wapee Kalonzo na Ruto aende. Running mate tupee watu wa Central. Running mate inatoka Nyanza ama inatoka Western. Alafu atupee kura tung'oe Ruto. Hiyo peke yake. Tupige hesabu. Wamekubali kutoa Ruto. Na through kutoa Ruto, tujue vile watu wa Central wamekubali. Kama watu hao ndio walimweka na wameshakubali kumtoa. Wewe unakataa na huku kumweka. Wewe tukae pale tuende aende nyumbani.
Haya. Nimesikia Songa Songa. Songa Songa umeongea vizuri na I think time imeisha. Nitapea watu wa
Sijaongea.
Watu wa TikTok kwa Diamond.
Si Diamond, nataka kupiga siasa. Nishike hii.
So
Nishike hii, wewe uongee leo
nitaongea then unaongea then nitaongea then Ken amalizie kwa
kwa siasa.
Yaani bwana
siasa.
Very good.
nipatie namba bro.
Wewe umekuja saa hii.
Omosh, yaani nimesimama hapo hizi nipatie namba.
Sasa mimi macho yangu ione hapo wewe.
Makana gidoga kwa go siasa ka gono modi alafu kore kwa go
Omosh bwana, si unapatia tu wageni, mimi unaniona hapa.
To forgive.
Miaka nini?
Kenyatta tuliforgive.
Mimi walo gona tatu.
Kibaki tukaforgive.
Nobiro chunge jere ariyo.
Uhuru tukaforgive. Ruto tukaforgive. Ati sisi ni watu wa kuforgive.
Kuforgive. Utaona mbinguni Omosh.
Atu raundi atu forgive.
Tena.
Si uchawi, ni maombi. Na nilisema kila mtu anacheza kwa mlango yake. William Samoei Ruto anafanya kazi ama afanyi kazi? William Samoei Ruto anafanya kazi. Kazi number 1, Ruto amefanya ya maana. Nyumba alibomoa, anafanya kazi, afanyi kazi? Watu wengi yenye nyumba yao walibomolewa ni wale watu wenye waliweka William Samoei Ruto kwa kiti. Which means wale wote wenye walifuatia William Samoei Ruto ndio na deal wao. Ruto deal wao zaidi. Na mimi jana ndio nimeona kumbe tuko na president. Na 2025 tuko na mtu wetu tunampeleka Olympic. Jana Bolt akimbia. Ruto alikimbia akakuwa number 1. Uliona mmoja akikimbia hivyo? Uliona Kibaki akikimbia hivyo? So Daktari William Samoei Ruto mnaongea, lakini tuache kudanganyana hapa. Ati 2027 Ruto anaenda nyumbani. How? Haji na nani?
Kwa nini?
Hiyo ni ndoto ya mchana. Tusidanganyane hapa bana. Wacha kuja hapa tunaongea tu. Ukiangalia Kenya ati natembea. Sijui huyu mwingine anaitwa nani? Okiya Omtatah. Uende wazimu wote. Hapa tukutoa Ruto. Ama unachukulia kutoa Ruto ni kama kuingia kwa chungu kunia. Bwana, president, sitting president ati ameta moja, Ruto ameenda nyumbani. Kama Ruto aliiba Raila, chukua Okiya Omtatah 100.
Ulikuwa Natembeya 200, hizo ni 300, bado afikii Raila mmoja. Sasa uniambie atomotata atoi Ruto 2027, ndoto ya mchana. Watu wa Mount Kenya wanapiga kura juu, wataki Raila Amolo Odinga. Kila mara wanakuwa against Raila. Saa hii ndio wanajua Ruto ni mbaya, vitu huwa zina change. Na siasa ni nini? Vitu huwa zina change. Watu wa Mount Kenya, Raila alisema ataleta 6000. Juu mtaki Raila, Ruto akasema atapeana 500. Mukiangalia 500 ni mingi, 6000 ni kidogo. Ati ili umie, lakini huyu mzee Raila asipate. Raila ni mbaya. Bado Raila ni mwenda wazimu na hajapona. Na 2027 ndio bwana, nyinyi mnacheza. Mnacheza. Bwana Raila atatumia vitu zake zote Ruto apate. Juu mimi saa hii pia najua Ruto anatumia pesa yake Raila apate AU. Nimesikia mjinga mwingine ameongea hapa ati 2027 ndio kuna Mjaluo original mwenye atakuwa president ya Kenya. Wewe ni kumbafu. Mama ya mtoto ndio anajua baba ya mtoto, na mambo ni mengi. Jaluo original anajulikana kuongea kwake, kuvaa kwake. Jaluo anajulikana. Na mkianza hizi mambo mnaanza kuongea hapa, tutaambia Jaluo ni nani na nani sio Jaluo. Mkiongeza hizi mambo za ujinga hapa, ati mnatuambia hapa ati 2020 ati miaka zote hakuna Mjaluo mwenye amekuwa president.
Wewe huna ndevu.
Ende mwambie mwenye amekutuma, ende mwambie mwenye amekutuma. Ende mwambie mwenye mimi nimezaliwa nikapata Raila Amolo Odinga anaongea Kijaluo. Ambia mwenye amekutuma. Ambia mwenye amekutuma. Mwenye anakuambia ati miaka zote Jaluo hajakuwa kwa ballot.
Orenga kwa Jaluo.
Kumbafu wewe. Nikimalizia, jana nimeona kitu aibu. Willis Raburu, Willis Raburu, Willis Raburu.
Unakuja hapo.
Kama unajua una follow Willis Raburu place yoyote, ende follow. Huyu jamaa ni kumbafu kabisa. Kama unajua una follow Willis Raburu, mnachukua pesa zote mnapeleka TZ, mnapea Diamond.
Makende wewe.
Ulikuwa unapewa kama mjinga na ni Mkenya. Tunachukua pesa yote, yani Willy Paul ni Mkenya, amezaliwa Mkenya, anapigwa
Tena ni Jaluo.
na mwenye anapiga Willy Paul ni Mkenya.
Ni Mluya.
Ah, alikuwa Mjaluo. Alikuwa Mjaluo.
Willis Raburu, Willis Raburu, Willis Raburu.
Yaani Wewe.
Raburu
Raburu ni Mluya.
Awe ni unadharau. Wacha nimalize, Mr. Speaker.
Heshimu Waluya bwana.
Awe ni Willis Raburu.
Mnalimana wenyewe kwa wenyewe.
Willis Raburu.
Hakuna Mluya msanii.
Bwana, na nisema sema ukiongea mimi nilikuwa nimenyamaza.
Nini nawasumbua?
Wajaluo mnalimana wenyewe kwa wenyewe, hapa Waluya.
Msimtulie bwana.
Sisi hakuna siku utapata msanii Mkenya ameenda tu Tanzania kuperform. Huwezi pata. Huwezi pata. Lakini mtu anatoka from nowhere. Ukitaka nchi takataka ni Kenya. Hivi ndio unafanya kila kitu unataka na kuna pinapelekwa. Hata unaingia Kenya, wewe ni mgeni. Umepewa kila kitu. Mkenya mwenye amezaliwa Kenya, unampiga makofi.
Mbele ya watu.
Willis Raburu, Willis Raburu, ukuwe Mjaluo, ukuwe Mluya, ukuwe kabila, me I don't care.
Au wenye unadharau hawa wenye unadharau hawa wanaanza kuweka juu na tena hao tu wanakurudisha chini.
Kabisa baba. Maliza.
Diamond anapigwa kama burukenge.
Willy Paul.
Diamond ama
Willy Paul anapigwa kama burukenge. Na ni Mkenya.
Hata angekuja Jacaranda.
Na ni Mkenya mwenzetu. Na mwenye anampiga ni Mkenya.
Uluya.
Mtu ametoka Tanzania ameingia Kenya, anaenda pesa yote. Tunatumia akili gani wa Kenya? Tunatumia akili gani? Wasanii wetu wanateswa.
Dongo
Wasanii wetu wanateswa. Wanapigwa tu.
Utaweka utanifikiria nikianza kuongea.
Hatuongei. William Samoei Ruto. Ruto na Raila, Ruto na Raila. Chukueni Diamond, mweke sel.
Alete kijacaranda hapa tumtandike. Hapa hapa tu. Hapa hapa tu.
Baba Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto. Chukueni Diamond awekwe sel kwa kupiga Willy Paul.
Hey, hawa. Si andana.
Nyumbani.
Tuko na wasanii hapa.
Willy Paul auliwe.
Ndikli.
Tuko na wasanii. Na tuko na wasanii wakubwa wakubwa.
Willy Paul auliwe.
Ni kitu aibu. Willy Paul nani, Willis Raburu anaenda kuleta Diamond, anaingia Kenya, anakuja kutunyanyasa na Kenya ni yetu. So nikimalizia seconds 30,
Maliza baba.
nimeona kwa mada imeandikwa ati kwa saa hii venye tunaongea, saa hii venye naongea, mwenye kujuu AU ni Raila Amolo Odinga.
Hey, hawa.
Mimi kama most wana anajua, mimi maoni yangu kimimi, najua raundi Raila Amolo Odinga atawin. Ruto ni mwizi, aliibia Raila. Unataka kuniambia aje kura ya Raila itaibiwa aje? William Samoei Ruto, wave wave, weka, chukua mawe mbili, beba ingine pande hii, beba ingine tena pande hii. Angalia itakuwa mzito kwa mkono wako. Hiyo ndio Raila. Na akianguka Ruto, Raila akianguka, sasa hivi tunacheka na wewe Ruto, sasa hivi tunacheka na tunaweza kupea kila kitu yenye unataka, bora tu Raila apite.
Hey, hawa.
Na akilose, baba akilose, Ruto akilose tena tu sisi, sio wengine, ni sisi sisi tu tunakuja kwa media tena, ni sisi, sio wengine, ni sisi.
Hey, hawa.
Toe secret zake.
So jaribu Ruto, hii ni warning kwako, jaribu fanya kila kitu Raila Amolo apate kiti yake ya AU.
Sani kiwuo.
Haya, kama ni kuuza kila kitu uza,
Ausi hata Salini. Ausi hata Salini.
bora tu baba Raila Amolo Odinga ako AU.
Nyala ngama mjanja.
Sasa hii ni sherehe tunataka kufanya sherehe. Tunajua wanasemaga leo Raila huwa anashindwa ati kuna watu wengine wapigage kura. Kenya tunataka kura moja tu peke yake. Kura ni ya nani? William Samoei Ruto peke yake tunataka.
Sawa.
Sawa Moshi.
Na wewe kama unataka president yako, kama hutaki William Samoei Ruto, ukiona Kenya imekushinda, hutaki William Samoei Ruto, uko tayari kuhama.
Hey, hawa.
Hatukuwa tunamtaka, lakini kwa sasa kuna kile tunataka kwake.
Hey, hawa.
Tutapiga kura ya William Samoei Ruto after mwezi wa 8. Hapo ndio sisi itaanza. Asante sana.
Wewe nani unaongea? Ken alafu Diamond.
Sawa, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba.
Diamond tunamaliza na mambo ya Diamond.
Mimi ndio opposition leader wa hapa. Mimi support Ruto, support Raila, mimi na support wa Kenya. Niko hivyo. Sasa mimi nataka niongelee hii mada yenye wanasema William Samoei Ruto amefanya kazi.
Ken,
Mimi nataka niwaambie mwenye anasema William Samoei Ruto amefanya kazi, huyo ni mtu mjinga, hajui kitu anasema.
tunataka kutusi Diamond.
Murkomen ni mtu mwenye kichwa chake kimeharibika. Murkomen wakati ameenda kusema hiyo statement, ashalipwa pesa, ndio kwa sababu anakuja kudanganya watu ati William Samoei Ruto amefanya kazi. Kazi William Samoei Ruto amefanya ya maana ni kuimpeach Gachagua Na kwenda kuua watu na kwenda kukidnap watu na kwenda kukimbia kama vieta huko Mombasa. Hiyo ndio kazi anafanya ya maana. Na ile mambo yanakusema amefanya na hajafanya. William Samoei Ruto akikwambia amefanya, chukulia hapa amefanya. William Samoei Ruto hawezi wafanyia kazi. Na mimi nawaambianga kila siku, mkingoja William Samoei Ruto awafanyie kazi, maybe William Samoei Ruto akufe kwanza ndo mtambue amefanya kazi. William Samoei Ruto hawezi fanya kazi. William Samoei Ruto alianza kupora hii Kenya kabla any minister of nini of agriculture, akipora na bado anapora hadi wa leo. Akakuja akapora wakati wa Uhuru Kenyatta, bado anapora. Nyinyi mnangojea wafanyie nini? Ile kidogo yenye mko nayo William Samoei Ruto anachukua. Wale wenye hawana ndo wanachukua. Wale wenye wako nayo kama wakina Joho wanazidi tu kuongezewa. Saa hii nyinyi mnaongea hapa, Joho anataka Ruto ampatie 9 billion ndio aachilie ile shamba ya nini iko Ngong. Alafu mnakuja hapa mnasema William Samoei Ruto anafanya. Mimi naambianga watu kila siku, maana anasifu William Samoei Ruto. Huyo ni mtu mwenye anafaa enda angaliwe Mathare, kichwa chake ni mbaya. Sisi NM wetu hapa, NM wetu hapa ni William Samoei Ruto. Yes. William Samoei Ruto akienda nyumbani ndio furaha yetu. Kwa sababu sisi tuwezi kubali William Samoei Ruto tena 2027 aingie tena akuwe president. William Samoei Ruto akiingia akuwe president 2027, bwana mtalia. Unajua saa William Samoei Ruto anawabembeleza aingie tu. Unajua akiingia 2027 hapo ndo mtamuimiza miaka 5 mtalilia kwa choo. Unga mtanunua 500 hapa. Sukari mtanunua 1000 kwa sababu atakuwa anaenda. Hakuna kitu atakuwa anang'ang'ania. Sasa mimi nataka niambie Wakenya. Tusamee Wakikuyu. Wakikuyu wamejiita mkutano wakapata walifanya makosa kuchagua William Samoei Ruto. Na sasa mimi nataka niwaambie penye Songa Songa amesema hapa. Tushikane na Wakikuyu, tupeleke William Samoei Ruto nyumbani. Kwa sababu wao ndio walimweka na wanataka kumtoa. Si tushikane na hao jamaa tupeleke wao jamaa nyumbani. Ama namna gani?
Kabisa.
Hiyo ndio kitu tunataka.
Yes.
Huyu jamaa tukishikana na wao Wakikuyu. Na mimi nataka niwaambie jamii ya Wakikuyu ndio wanapiganga kura.
Mapema.
Hizi kabila zingine ni mdomo tu hapa. Watu wengine wanalanga na kura hapa Jacaranda. Tunawajua. Ama tuanze kuhesabu saa hii? Tuhesabu. Tunawajua. Kwanza sana sana watu wetu wa Siaya. Bwana mwache kudanganya, mpigange kura. Mkiangalia votes zenye zinatokanga Siaya, angalia Homa Bay ama angalia Migori, iko chini. Mimi nataka niambie Wajaluo, tusamee wa Wakikuyu. Wakikuyu si watu wabaya sana. Kuna tu wale Wakikuyu wa kitambo ndio wako na tabia mbaya ya kuchukia Wajaluo. Lakini Wakikuyu wa saa hii wako sawa. Tushikane na wajamaa tupeleke huyu anaitwanga nani Kasongo nyumbani.
Kasongo ama Vieta.
Avieta ama Kasongo aende nyumbani. Na mimi nataka niongelee jamii ya Waluya. Bwana, mimi nataka niambie Waluya, Waluya mamangu anatoka huko. Sijakataa. Hiyo ni familia pia. Mimi nataka niambie Waluya. Waluya sijakataa natembea nakuja. Sijakataa kio mtata nakuja. Lakini kitu nataka niwaulize, kama kwenyu Raila bado anawashindanga. Raila anawashindanga, unapata Mudavadi amesimama, Raila anampiga bila condom. Sasa nikuulize, huyu anatembea, atawekaje kura za Waluya kwa pamoja? Waluya wako kitu moja. Unasikia Wetangula anaongea hii. Ule mwingine mwana wanga Maslahi Queen, ule Atwoli anaongea hii. Unasikia ule mwenye amepigwanga na bibi anasema hii. Sasa anatembea kama ule mwenye anapigwa na bibi, that is na numbers kushinda anatembea. Sasa anatembea atapenya aje? Mimi nataka niwaambie, tafadhali nawaomba, mtu mwenye tunaweza weka hapa ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ndiye anaweza toa ile msemo wetu kwa hapa. Kwa sababu Kalonzo Musyoka akisimama, Wajaluo watampatia. Wakikuyu watampatia. Basi mnyamaze tu bwana. Wakikuyu watampatia. Watampatia kura. Mombasa watapatia kwa sababu Wakamba wengi wanaishi Mombasa. Watampatia. Mimi naomba tuchukue, mimi naye kura yangu ni ya Mkamba. Mimi nawaambiaga kila siku hapa.
Ongea Kikamba baba.
Wacha niongee Kikamba kidogo. Mimi nataka niwaambie. Sijaka Mbamba. La Ruto Raila tulimsabu ni miaka mingi sana. Sasa nataka niwaombe ndugu zangu. 2027 mpatie uwaza venye kura. Ama namna gani Jaluo? Jaka baba. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu. Huyu jamaa mmemtesa sana. Hadi nywele ikaisha kwa kichwa. Sasa naomba laundi. Laundi venye Kalonzo alisema mimi laundi. Laundi napatia baba mara ya mwisho. Hata nyinyi mseme tunampatia Kalonzo mara ya mwisho.
Tunapea baba mara ya mwisho.
Mimi nataka niwaambie. Kalonzo is a good man. A man with a few words. Nataka msaidie Kalonzo ndugu yetu aingie kwa hii kitu. Kwa sababu huyu Kalonzo hata kama ni mbaya tena ni mzuri. Huyu Kalonzo ndo amefanya maandamano na baba yenu hapa. Lakini Raila aliomba Kalonzo kula akampatia. Alimpatia. Baba yenu alikataa kushinda Kulinda kura yake. Na msichana Mkamba akikwambia atakuletea kibuenye saa 7 atakuja. Atakuuliza ni ukuli nikuja saa ngapi? Nikupatie kitu ugonge. Sasa nyinyi na ukienda utongoze Mluya. Mluya atakuuliza unga imejaa kwa ndoo. Mjaluo atakuuliza uko na butterfly. Mkamba angaliange butterfly. Mkamba naangalianga kumjulus. Mkamba naangalianga mjulus. Sasa mimi nataka niambie Wakenya.
Sasa Kalonzo ni Mjolos.
Mimi nataka niambie msichana Mkamba akiamua kukupatia na kupatia. Baba aliomba wakampatia. Walimpatia.
Hawakumpea Mjolos.
Walimpatia vile, wakampatia tena kondom, walimpatia bure. Baba aligonga bila kondom. Sasa baba mwenyewe ndo alishinda kuweka mimba. Sasa nataka nini mwekee mimba? Sasa mimi nataka Raila na mwaganga nje. Anamwaga Raila anamwaga pale ya utamu, anamwaga nje. Yeye anamwaga pale ya mwaga pale ya utamu, anamwaga pale ya mwaga pale ya mtoto, yeye anamwaga pale ya utamu. Sasa hii ni mambo gani? Mimi nataka niambie, Kalonzo ni mtu mwenyewe atamwaga pale ya mtoto, hatamwaga nje, atawachana na utamu. Unajua hii kitu inakuanga pale ya utamu na pale ya mtoto na pale ya nini? Ya makojo. Sasa baba anagonganga tu pale ya makojo. Sasa Kalonzo, mimi nataka nikuambie laundi, ukipatiwa huyu mwanamke ngonga pale ya mtoto, ukingonga pale ya mtoto, Ruto ataenda nyumbani asubuhi sana, ataenda asubuhi. Mimi nataka niambie, tunaambia Raila aende AU, lakini mimi nimesikia ameshauza hii kitu, mtafanya aje? Ameshauza. Huyu hawezi enda huko, atapita lakini atauza. Sasa nyinyi mfanye hivi, mkujeni tushikane na Raila tupeleke Ruto nyumbani.
Kama wangu.
Raila wachane mambo ya hiyo, kuja tushikane tupeleke huyu jamaa nyumbani. Hiyo tuma jamaa.
Ken.
Shida.
Otho. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tall Baga Nywele Souz.
Ginga.
I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad.
Ni watu nyuma kidogo hivi.
Songeni nyuma kidogo, watu wa media wanalia kidogo tu.
Asanteni sana. Kwa majina ni Tall Baga Nywele Souz.
Eh?
I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad.
Eh bwana, nitadelete hizi vitu zote tena.
Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
Format kila kitu.
Ruto amen. Kwa wale wenye wajasoma masilolana kama Rigathi Gachagua. Point number 1. Raila Amolo Odinga ako mbele kama mguu ya gari ya mbele. Raila Amolo Odinga anaenda kuchukua AU. Kwa hivyo sisi watu wa AU tunawashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu wajanja. Mumeweka hii kitu, hii celebration after Christmas. Umejua sisi tumezoea kulia.
Na bado mtalia.
Kwa hivyo tena hii ya AU tena mngetuibia kama Christmas haijafika, hatungekula Christmas.
Mungelia. Ni mungelia.
Kwa hivyo at least watu wa AU mmetufanyia favor, mmesogeza hii kitu wakati wa holiday ikishafika. Kwa hivyo sasa hivi wacha kwanza tuende kule Christmas ndio turudi Januari. Point number 2. Mtu anasema hapa ati Raila atanyang'anywa AU. My friend, nataka niwaambie watu wa kuibia Raila Amolo Odinga wamebaki hapa Kenya. Si Ruto amebaki hapa Kenya? Kikuyu si wako Kenya? Bas, Raila ako safe. Threat ya Raila Amolo Odinga ni Kikuyu. Kikuyu ndo wanajua venye wanafanya kura ya Raila hivi hivi, alafu inatangazwa ati ni hot air. Hot air aje na nini? Nini ni lori mzima, kanta mzima. Evidence ni kanta mzima. Alafu mnasema hiyo kizungu yote, alafu mnasema hot air. Alafu sasa tena mjinga mwingine anatumia akili kama helmet, anatuambia ati Kalonzo Musyoka atashinda 2027. My friend, kama Raila ndiye anabebanga lori moja, ambieni Kalonzo aanze kutafuta evidence sahihi. Aende na trela mbili. Juu kama Raila ndiye anaendaga na kanta na inasemekana hot air, Kalonzo ataenda na lori ngapi? Piga hivyo mara 6. Hiyo si ni trela 6. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka akitaka kuwa president, kitu ya kwanza saa hii ufai kukampeni, inafaa uanze kununua malawyers. Nunua kina James Orengo yote, nunua kina Madam Soweto yote, nunua pikipiki Ponke, uweke kwako yote. Usipee Kalonzo, usipee nani anaitwa nani, Mutula Kilonzo Junior. Stress. Huyo kijana nywele itakatika kwa akili. Kwa sababu yeye peke yake hatawezana ile kizungu itasemwa huko. Ujue maloya wa Ruto ni wakina James Orengo, wakina Pio Lumumba. Kizungu iko pale inatosana ndovu. Lawyer wa Mtu kama mtu anasema ati Omtatah atakuwa president. Omtatah hata hana lawyer moja. Omtatah yeye mwenyewe ni lawyer. Wewe wacha kusimama nani wewe arada? Ni nini? Unataka kusimama hapa? Unataka kutrend na content yangu, simama hapa. Simama hapo. Haya, toa 100.
Matanga yani kapu.
Haya, nyamaza basi.
Nyamaza.
Hii ni mambo ya Raila Amolo Odinga. Umejua ukisimama hapa unapatikana na Raila the Holy Spirit. Kwa hivyo simama hapo.
Ni sawa, ni mimi ni mtu wa Raila. Sema sasa.
Yes. Kwa hivyo tunaambia Omtatah, kama unataka kusimama, wewe kwanza toka support Kalonzo Musyoka, kwa sababu wewe ni lawyer. Nyinyi ndio mtaenda kutafuta zile ma evidence. Lakini kama wewe pia unataka kusimama, Kalonzo anasimama, kila mtu anasimama. Lawyers wote mmewachia William Samoei Ruto. Hot air, mnataka kuwacha Ruto hot air. Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka. Wewe sijawahi kukuamini kama unaweza kuwa president ya Kenya.
Hawa.
Na kama unaweza kuwa, jenga nyumba kwa boma yako, single room yenye imekorogwa mpaka juu. Tukuje tukuingize hapo ndani, tupulize tear gas 1000.
Hawa.
Ukitoka hapo kama hujalia, Kalonzo ametosha kuwa president.
Raila alifanya hivi.
Raila si alilia mpaka siku hizi akitoka na bado anapanguzaga tear gas. Kalonzo hata hajafungwa jela.
Yes.
Kalonzo alikuwa deputy president, Kalonzo akapewa pesa.
Na Matiang'i.
Matiang'i ni nani? Nyinyi pia mnasemanga kuna kabila zingine haziwezi kuwa president Kenya. Wakisii wamesomea kazi ya nini? Ya uchawi, ya kukimbia usiku. Si ati mtu ananiambia kuja kuwa president. Matiang'i ni nani?
Uchawi gani tena?
Ni kama mtu ananiambia ati Mbukusu ati nakimbia kuwa president.
Oparanya.
Kama nakimbia mwenyewe alikuwa nini?
Na
Nini alikuwa regional commander. Na ndio Wetangula alimkimbiza kwa mahindi pwa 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 pwa. Na Wetangula alikimbizwa na pipi.
Hawa.
Sasa kama Wetangula alikimbizwa na pipi na akakimbiza region commander, sasa unafikiri huo mwenye ni bure aina gani?
Masinde Muliro. Masinde Muliro.
Kwa hiyo mtu mwenye anasimama hapa anasema ati Natembeya anataka president, Natembeya mwenyewe akiujiwa kwa Citizen anasema mimi sisimami.
Keni Lusaka.
Juu anajua mwenyewe mwenye anataka kusimama naye ni nani?
Kisimama gani?
Ruto.
Ile ya kawaida.
Ruto. Atuweke tu Ruto hapa amesimama hapa na uweke nani Natembeya. Waangaliane tu hivi.
Ongea na Mluya, wacha Wajaluo, ongea na Mluya.
Natembeya anaanguka chini anakufa. Macho ya Ruto nani oya?
Wewe.
Oya. Oya, oya. Oya, oya, oya. Enda hivi. Kama Natembeya anataka kusimama. Wewe. Wapi huyu jamaa? Wewe, wewe.
Obilo gimoro mang'atwa we.
Nani? Wewe. Kama Samoei Ruto. Kama ni Kalonzo Natembeya. Na huyu mwingine anaitwa nani? Fred Matiang'i, huyu mchawi. Wakuje. Mwingine ule mloya wa mloya anaitwa nani?
Morara pia ako kwa debe.
Morara ni nani? Ni kabila gani kwanza? Mkisii.
Wakisiwa.
Yeye auze avocado. Huyo Morara wasimame hivi, alafu William Samoei Ruto akuje. Anaangalia na Morara hivi. 1 minute. Morara asipoanguka wewe umetoka kuwa president. Angalia Natembeya hivi. Nakimbia asipotoka mbio. Lakini najua mwenye atatangulia kutoka ni Matiang'i. Mwenye ataanza tu mbio hivi ni Fred Matiang'i. Mwenye atamfuata wa pili ni Natembeya. Natembeya siwezi amini. Kama kuna mwenye siwezi amini kwa president kwa watu wote, Natembeya.
Hata Morara at least.
Regional commander, mtu mwenye ndiye anaoda shika huyu anashikwa, piga huyu anapigwa. Alikimbizwa na nani hapa?
Na Bukusu.
Na Wetangula. Na Wetangula alipigwa na bibi. Wakenya wakiona Wetangula anaenda hivi.
Mpaka akashtaki bibi yake.
Sasa kama mimi napigwa na bibi, ala mimi nakupiga. Unafikiri wewe uko na na wewe regional commander?
Na mimi ni regional commander.
My friend, kuna vitu, kuna mkitaka kupiga TikTok, kujeni hapa mpige TikTok.
Niko na mpaka bunduki.
Mtu akitaka kuongea vitu theory, au mkuje uongee theory, lakini mjue politics ni
Interest.
interest. Politics ni interest. Na raundi hii mwenye anasema atashinda Ruto. Umejua Ruto alishinda hiyo wakati na hakuwa na Wajaluo nyuma yake. Sasa hii Ruto atashinda, ako na wanajeshi nyuma yake, kuna kila kitu. Wajaluo pia wako huko nyuma na mawe.
Hawa.
So venye utafikia William Samoei Ruto mimi sijui. Labda utakuwa unakuja kwa Holy Spirit. Kwa Holy Spirit.
Tuende kwa damu.
Yes. Asanteni sana. Haya, kateni hiyo.
Sasa kateni hiyo sasa tunaanza.
Haya.